Na tupo kwenye majira ya kufanikiwa, tupo kwenye majira ya kuona mafanikio yetu. Tunatembea kwenye new season, majira mapya ambayo yamebeba baraka zetu, majira ambayo yamebeba muujiza kwenye maisha yetu, majira ambayo yamebeba mafanikio. Nikisema hivi jitahidi kuelewa. Tupo kwenye mwezi ambao umebeba mafanikio kwenye maisha yetu, na ndo kitu ambacho Mungu amekusudia kukitenda na kukifanya kwenye maisha yako. Wakati mwingine hivi vitu vinakuja kwa njia ya mafunuo, na neno la Mungu liko wazi kabisa. Mara zote neno la Mungu limekuwa likiachilia kitu kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linatumwa kwa ajili ya kutufanikisha. Neno la Mungu linatumwa kwa ajili ya kutupa nguvu. Neno la Mungu linatumwa kwa ajili ya kutuwezesha. Neno la Mungu linatumwa kwa ajili ya kutusaidia. Mungu ni mwema sana. Aliyeturuhusu tuingie kwenye mwezi mwingine ndo Mungu ambaye anaenda kutufanikisha. Wakati mwingine tumekuwa tukibaki na historia za kale, tumekuwa tukibaki na kumbukumbu za mazingira ambayo tulipitia. Wakati mwingine tumejikuta tunabaki na kumbukumbu ya vile vitu ambavyo vimetutesa. Tunakumbuka nguvu ambazo tumewekeza kwenye mapambano na hakuna kitu tumevuna. Wakati mwingine hivi vitu bado vinabaki. Na nikusaidie kitu kimoja, unavyoendelea kutunza kumbukumbu za mahangaiko yako na unapoendelea kutunza kumbukumbu za namna ambavyo ulishindwa, ndio vile ambavyo unashindwa kupata energy mpya ya kukusaidia kuendelea mbele. Neno la Mungu kwenye Isaya napenda, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya kale. Anasema msitafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kipya ambacho kinaenda kutendeka kwenye maisha yako. Kuna jambo jipya ambalo yeye mwenyewe Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikupe hongera sana, nikupe hongera sana wewe ambaye bado una chembechembe za kumwamini Mungu. Nikupe hongera sana wewe ambaye bado una chembechembe za imani ya kwamba inawezekana na kwenye maisha yako. Na nataka nitamke hili neno la kinabii kabisa kwenye maisha yako, kabisa kabisa kwenye maisha yako, ya kwamba kuanzia sasa unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa. Kuna njia ambayo Mungu anaitengeneza mbele yako. Kuna njia ambayo Mungu anaifanya mbele yako. Yeye ni mtengeneza njia. Haijalishi umefika mahali ama kwenye mazingira ambayo hauoni mbele kabisa. Unajiuliza naendeleaje? Ni kama mbele pamekuwa giza, hakuna nuru ambayo inaonekana. Mungu mara nyingi huwa anatamani ufike katika mazingira ambayo hauoni kitu kingine chochote kinaweza kikakusaidia, halafu yeye anasimama kukusaidia. Na mara nyingi anafanya hivyo kwa sababu anataka ajitambulishe kwako kwamba yeye ni nani. Wakati mwingine akikusaidia katikati ya mazingira ya watu wengine, unaweza ukadhani mjomba ndo amekusaidia. Wakati mwingine Mungu akikusaidia katikati ya mazingira ya watu waliokuzunguka, unaweza ukadhani kwamba ni kwa msaada wa wazazi. Wakati mwingine Mungu anashindwa kukusaidia kwa sababu tumaini na tegemeo lako bado lipo kwa marafiki. Unaweza ukadhani kwamba marafiki ndo amekusupport. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akakupitisha kwenye mazingira ambayo unashindwa kabisa kuelewa msaada unapatikana wapi, halafu yeye anajitokeza na kuonyesha msaada. Mungu ndo huwa anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu huwa anajitambulisha katika mazingira magumu sana. Mungu huwa anajitambulisha. Ndo maana nimekuwa nikiwaambia watu ya kwamba haijalishi umefika to the point ambayo hauwezi ukafanya chochote, usije ukapoteza tumaini la kumtumaini Mungu. Usije ukapoteza imani ya kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu desturi yake ni kufanya mambo ya kushangaza. Anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. You can imagine. Haijalishi upo katikati ya mazingira magumu kiasi gani, lakini anasema call upon my name, niite, niite nami nitaitika. Alafu anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ni neema iliyoje! Nataka nikutangazie hii habari ya kwamba Mungu anaenda kutengeneza njia mbele yako. Mungu anaenda kutengeneza njia kwa sababu tumeingia kwenye mwezi wa mafanikio. Huu ni mwezi wa mafanikio. Na garanti kabisa hili neno ya kwamba huu ni mwezi wa mafanikio. Una heri wewe utakayeamini, kwa sababu utakula matunda ya kinywa chako. Kile ambacho utaendelea kukikiri, kile ambacho utaendelea kukitamka na kile ambacho utaendelea kukiamini, ndo kile ambacho kinaenda kuzaliwa ndani yako, ndo kile ambacho kinaenda kustawi ndani yako. Na kuthibitishia neno hili kibibilia kabisa, na ninakuthibitishia kiroho kabisa ya kwamba huu ni mwezi wa mafanikio. Na kile ambacho Mungu anaenda kukianzisha hakuna mwanadamu atakisimamisha. Kile Mungu anaenda kukianzisha hakuna mwanadamu atakizuia, kwa sababu mpango wa Mungu ni lazima utimie kwenye maisha yako. Kuna maandiko kadhaa nataka nikupitishe ili nikupe msingi thabiti na uweze kuelewa kabisa ni wapi tunaelekea, ni wapi tunaelekea. Mimi ni Pastor:Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Uliyekusudiwa ni wewe, wala haujakutana na huu ujumbe kwa bahati mbaya. Haujakutana na hii madhabahu kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa na mpango kabisa wa kukutana na wewe kupitia hii madhabahu. Mungu alitengeneza appointment place apate mahali pa kukusaidia. Nimekuwa nikikueleza haya. Mungu hawezi akakusaidia mahali popote.
Mungu hawezi akakusaidia mahali popote. Vinginevyo Adam na Eva, wale wanadamu wa kwanza, basi wangewekwa tu popote na Mungu angekuwa anakutana nao. Lakini kwa nini iliandaliwa sehemu? Kwa nini palitengenezwa mahali maalum na pakaitwa Eden? Kwa sababu Mungu akitaka kukutana na watu wake huwa anatengeneza appointment place. Anatengeneza mazingira. Na madhabahu ya siri za Biblia ni mazingira ambayo Mungu ameyatengeneza kwa ajili yake kukutana na wewe. Kwa hiyo ukiwa katika madhabahu ya siri za Biblia, uko to the right place. Upo kwenye mazingira sahihi kabisa ya Mungu kuonekana kwako. Upo kwenye mazingira sahihi kabisa ya Mungu kujidhihirisha kwako. Upo kwenye mazingira sahihi kabisa ya Mungu kuonyesha mkono wake na msaada wake kwenye maisha yako. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Labda unahitaji ushauri wa kiroho zaidi, unahitaji tukushike mkono, tukusupport wakati mwingine kwa ushauri, wakati mwingine tukuombee, tufanye maombi pamoja. 0758 70 8804. Tumeingia kwenye mwezi wa mafanikio. Nataka nikwambie ya kwamba tumeingia kwenye mwezi wa mafanikio. Neno ambalo tunasimama nalo, mtu wa Mungu, linapatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Natamani nikupitishe kwenye maandiko uweze kuelewa kile ambacho nakizungumza. Wakati mwingine unaweza ukabaki na maswali, mtumishi, ni kweli unaongea lakini mambo ninayoyapitia mtumishi hauwezi ukaelewa tu. Ni kweli tu unatuhubiria lakini vitu vigumu ninavyovipitia. Nisikilize, usiyakumbuke mambo ya kale, usitafakari na kuwaza mambo ya zamani. Kuna kitu kipya ambacho Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 33. Nataka nikuonyeshe kwamba haya si maneno yangu, ni Mungu mwenyewe amekusudia. Mungu mwenyewe amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 33, naomba tuanze wa 32 alafu tutaenda na wa 33. Neno la Mungu linatuambia, tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na BWANA Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Mstari wa 33, Biblia inasema, enendeni njia yote aliyowaagiza BWANA Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Anasema endeni njia yote aliyowaagiza BWANA. Ipo njia ambayo BWANA ameitengeneza kwa ajili yako. Ipo njia ambayo BWANA ameianzisha kwa ajili yako. Na ndio maana anazungumza hii kauli. Hawezi akaisema hii kauli kama hakuna njia ambayo ameitengeneza mbele yako. Hawezi akaachilia hii kauli kwako kama hakuna njia ambayo ameifanya mbele yako. Lakini kwa sababu ana uhakika na kile ambacho amekitenda, anasema endeni njia aliyowaagiza BWANA Mungu wenu, mpate kuwa hai. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo utakutana navyo endapo utapita kwenye njia ambayo BWANA ameitengeneza kwa ajili yako. Kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho ni uhai. Manake tunazungumza kwa habari ya uzima, manake tunazungumza kwa habari ya kutokuwa na magonjwa, kutokuteseka kwa magonjwa kwenye mwili wako. Anasema mpate kuwa hai. Tukizungumza uhai, tunazungumza kwa habari ya vifo vya ghafla, vifo ambavyo havijatarajiwa, vifo ambavyo vimetengenezwa na madhabahu za kipepo, havitakuwepo, havitakuwepo kabisa. Anasema enendeni katika njia aliyowaagiza BWANA Mungu wenu, mpate kuwa hai. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili anasema kufanikiwa, muwe hai lakini pia mfanikiwe. Na kitu kingine anasema mfanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Iko njia ambayo Mungu anatengeneza mbele yako. Hauna sababu ya kukata tamaa. Huenda miezi kadhaa iliyopita ndani ya huu mwaka, labda kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa, labda kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, lakini shikilia neno la BWANA aliloliachilia leo. Ondoka na neno hili ambalo BWANA ameliachilia leo, likamate na uliamini neno ambalo BWANA ameliachilia leo, ambalo ameliachilia leo. Hili ni neno ambalo litakufanikisha, litakufanikisha. Anasema utakuwa hai na utafanikiwa na siku zako zitakuwa nyingi katika nchi ambayo unaenda kuimiliki. Ipo njia ambayo Mungu anaitengeneza na inakupeleka mahali ambapo unaenda kumiliki. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mistari ni mingi sana ambayo itatusaidia kusimamia mafanikio ndani ya mwezi huu. Mistari ni mingi sana. Kwenye sehemu inayofuata nitakufundisha kwa habari ya Joshua, namna ambavyo Mungu alizungumza na Joshua, ni kuonyesha namna ambavyo mazingira yalitengenezwa ya Joshua kufanikiwa, ya Joshua kufanikiwa. Na ndo kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Tupo kwenye mwezi ambao umebeba mafanikio yako. Tupo kwenye mwezi ambao umebeba mafanikio yako. Hii neema isikupite, mtu wa Mungu. Hii neema isikupite. Kuwa recharged mara zote. Tengeneza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Tengeneza mazingira ya Mungu kukutembelea mara zote. Hakikisha kiroho uko vizuri zaidi, uko vizuri zaidi, ili uweze kuipokea neema ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor:Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Zingatia jambo hili na linaenda kukusaidia kabisa, ya kwamba tuko kwenye mwezi wa mafanikio, na kila mmoja atakayetii, atakayefuata maagizo na maelekezo ya Mungu anaenda kuona neema ya mafanikio, kwa sababu ipo njia ambayo Mungu anaitengeneza mbele yako. Ipo njia. Wana wa Israeli walifika kwenye mazingira hawakuona wanaelekea wapi. Nyuma maadui wanakuja, kushoto na kulia giza nene, milima, misitu, hakuna namna wanaenda. Wakaanza kumlilia Musa, wanamwambia Musa, tunafanya nini hapa? Tunafanya nini hapa? Lakini nataka nikwambie, kwenye mazingira ambayo hauelewi kitu cha kufanya, Mungu huwa anakupa kitu cha kufanya. Mungu huwa anakupa kitu cha kufanya. Be sensitive. Nisikilize nizungumze na watu wachache hapa. Ndani ya mwezi huu na kuendelea, lakini nazungumza sana kwa habari ya mwezi huu. Be sensitive kiroho. Kuwa makini sana kiroho. Kuna ideas ambazo utazipata. Kuna creativity ambayo itaingia kwako. Yaani kuwa makini sana kiroho. Kuna sauti ya Mungu ambayo itasikika kwako ikikuelekeza mambo ya kufanya. Nisikilize, kuna sauti ya Mungu itasikika kwako ikikuelekeza mambo ya kufanya. Zingatia sana hili. Ndio maana nazungumza kwa habari ya kuwa sensitive. Nazungumza kwa habari ya kufocus, kuwa makini sana katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Kuwa makini sana katika roho. Kuna vitu utaanza kupata maelekezo, na wengine mtajikuta mnapata haya maelekezo kwa njia ya ndoto. Wengine mtajikuta mnapata haya maelekezo kwa njia ya maono. Wengine mnaposoma Biblia, mnaposoma neno la Mungu, kuna haya maelekezo mtayapata. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine mtakapokuwa mnaingia kwenye ibada zetu za kila siku usiku kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia mafunuo ambayo yatakukumbusha ya kwamba ni njia gani ambayo unatakiwa uiendee. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo kuwa sensitive. Mimi nakwambia ukweli, hakuna mtu ataachwa nyuma. Yaani ukijiona unaanza kumaliza miezi miezi unaendelea mbele na hakuna kitu umekisikia, tatizo ni kwako. Tatizo sio kwa Mungu. Mungu atazungumza na watu. Mungu atazungumza na watu. Ni maombi yangu wewe ukawe mmoja kati ya watu ambao wataisikia sauti ya Mungu ikiwaelekeza mahali pa kufanikiwa, ikiwaelekeza nini cha kufanya, ikiwaelekeza jambo la kutembea nalo. Mungu atazungumza na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Moja kati ya kanuni ambayo itakusaidia pia kuwa na urahisi wa kuisikia sauti ya Mungu ni kuhakikisha kwenye ibada hizi ambazo tunaendelea nazo hapa madhabahuni haupitwi na haukosi maelekezo yote ambayo tunayaachilia, ibada zote ambazo tunaziachilia, hakikisha haupitwi na haukosi. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Tukutane sehemu inayofuata. Shalom.
E Bwana, unuru yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana, ungome yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana, unuru yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana, ungome yangu,